Hakuna kitu kizuri kama kuwajibu watu kwa matendo na sio kwa maneno. Naambia maneno yamepitwa na wakati. Mwenzako akikwambia hiki basi wewe mjibu tu kwa vitendo, then maisha mengine yaendelee. Na ndicho ambacho amekifanya Wema Sepetu. Amewaziba midomo wale wote ambao walikuwa wakimwambia kwamba Wema Sepetu, oh, umefulia, hauna jipya sasa hivi na mambo mengine kama hayo, ni mtu mzima lakini unaishi maisha ya kitoto. Lakini pia hayo yote ni kwa sababu tu ya maisha ambayo umejiwekea, kwa sababu unafahamu Wema Sepetu kuna kipindi hapo kati alikuwa ni trend kweli kweli, ni mtu ambaye alikuwa anaaminika mwenye pesa tangu atoke kwenye ulimbwende vile na kadhalika. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli pesa kwake kilikuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini kafikia stage hapo wanazengwa akawa wanasema kwamba Wema Sepetu jamani, anatembelea Bolt sasa hivi, amefulia, hana nyumba, amefulia wala hana gari wala hana nini, unaelewa tu. Vile vile hata Aristote pia alikuja juu, kuna kipindi hapa akimsema vibaya kweli kweli Wema Sepetu, huku akimsifia Irene Uwoya kama cha wake. Kipindi kile Irene Uwoya ndo alikuwa bata kwa sana. Bana, yani bata kwa sana, kwambia Jumatatu ni siku ya kupumzika, sio siku ya kazi. Mwanadada anaogea maziwa mara mahotelini mara wapi, Aristote ndo akawa anamfagilia kweli kweli Irene Uwoya na kujikuta akimsema vibaya Wema Sepetu kwa kumwambia kwamba ana jipya, lakini pia anatembelea Bolt. Ni jambo ambalo watu wengi sana walilijia juu na ishu nyingine kama hizo, na Wema Sepetu akafunguka mwenyewe akasema jamani, fike stage mnipumzishe. Lakini wapo wengine walimkingia kifua Wema Sepetu akamwambia hata kama ni kweli Wema hana pesa ama nini, lakini sio maneno ya kumwambia mtu hivyo, na ikapita hadi michango ya kumnunulia gari Wema Sepetu, lakini Wema akakataa akasema mimi sihitaji mchango wowote ule. Hatimaye Wema Sepetu amenunua gari lake. Of course alikiri kwamba it has been 2 years, yani yeye ni mtu wa Bolt tu, yani hana usafiri wake peke yake na mambo mengine kama hayo, yani hana usafiri binafsi, yani kwamba akienda sehemu yeye ni mtu ambaye anakodisha Bolt ama nini hivyo, yani hana gari. Alikiri mwenyewe kwamba ni kweli, lakini sio kutumia fimbo ya kumchapia, ni maisha tu ya kawaida, kuna kupanda na kushuka. Lakini leo hii jamani, tabasamu limerudi tena usoni pake. Mwenyezi Mungu kamuonekania, ameweza kutupostia gari bana, new brand car Toyota Harrier. Bana, gari yenye bei chafu kweli kweli, maana tusiseme mbaya, ni bei chafu. Kupitia kwenye Snapchat yake ameweza kuwajibu wale wote ambao walikuwa wakimuona kama yeye kafulia, wanamuona kwamba ni mtu ambaye sasa hivi yani angekuwa na maisha fulani hivi, pengine ndo angekuwa yeye ndo ana trend, kwa sababu ya kwamba unafahamu, yani hata Instagram page yake hauwezi ukailinganisha followers wake na hawa watu wengine, yani anaonekana kwamba ni yuko juu tu, basi hata kipesa pia angekuwa juu na kadhalika, licha kwamba sasa hivi anachuana kweli kweli na Hamisa Mobetto, hata kinamba wanakimbizana. Watu kaambia Hamisa Mobetto amekuja juzi juzi tu hapa, Wema Sepetu anakupita nini nini, lakini Wema siku zote amekuwa si mtu wa mashindano. Leo hii bana ameamua kuwapa watu za uso mara baada ya kutupostia hii gari. Bana, aliandika tu kupitia Snapchat yake akaandika, alhamdulillah, mimi hapa ni kushukuru sana Mungu wangu, nitaendelea kukusifu na kukuabudu. Hapa aliweka picha ya gari aina ya Harrier, ni gari hapo ambayo inaonekana hapo imetulia kabisa, kwa anamshukuru Mungu wake na anasema kabisa, yani anamshukuru Mungu na ataendelea kumsifu na kumwabudu. Unajua ile is not a joke. Pesa nyingi hapa, yani usikuta amewekeza miaka nenda rudi kwa ajili ya kuwa na usafiri wake, usafiri wa ndoto zake. Maana shida sio kuwa na gari, shida sio kuwa na nyumba. Je, iko hiyo nyumba ni nyumba ndoto yako? Hilo gari ukiliendesha unalifurahia, unafahamu? Kwa ndo hivyo bana, ameamua kutuonyesha gari lake hili, na kuna video nyingine ambazo ameziposti hapo kupitia kwenye page yake ya Snapchat, akionyesha kwamba gari hilo tayari limeshafika nyumbani. Mama yake naye pia amelifurahia na akaandika not without my mom's blessing. Yani anakuambia, yani hakuna chochote kile bila ya baraka kutoka kwa mama. Unafahamu Wema ni kipenzi cha mama yake. Yes, kwa hiyo hata mamake pia amefurahia mtoto wake kuwa na hiyo gari mpya na mambo mengine kama hayo. Amenunua mwenyewe, amenunuliwa zawadi ama ni vipi hatujui, lakini kile tunachokijua ni kwamba Wema Sepetu ana gari yake sasa hivi baada ya miaka mitatu kupita. Maana hii story ya kutokuwa na gari ya watu kumsema ikiwemo Aristote ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2022 Januari. Leo hii tunazungumzia Julai, bana mwaka 2023. Kwa hiyo ni kama miaka mitatu hivi Wema Sepetu alikuwa ni mwendo wa Kobolti, ni mwendo wa boda, ni mwendo wa gari hizi za taxi na kadhalika, lakini leo hii Wema Sepetu yupo kwenye gari yake hii, anakuambia ni baraka za mama yake. Amefurahia kweli kweli, huku watu wengine wakizidi kufurahia pamoja naye wakisema da, kweli Mungu amtupi mja wake. Yani siku zote unatakiwa uombe lakini ukisubiri. Huku wengine ukimwambia kama Wema Sepetu Mungu amekupatia gari, basi hata mtoto pia tunaamini Mungu anaweza akakupatia tu kwa wakati wake. Wewe endelea tu kumuomba Mungu, ipo siku kila kitu kitakuwa tu shwari na kadhalika. Watu wengi sana wamemtia moyo Wema Sepetu kwa namna hiyo. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii issue ilianzia wapi? Mwaka jana Januari, Aristote katika harakati zake za kumsifia sifia Irene Uwoya akajikuta akimsema vibaya kweli kweli Wema Sepetu, unaona eh? Lakini baadaye akamwomba radhi, lakini alikuwa akimkandia sana Wema Sepetu, amwambia kwamba hana pesa, yani anadandia dandia tu Uber ama Bolt, yani tofauti na Irene Uwoya ambaye anatembelea Range, unajua eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo alikuwa anavisema. Sasa kwenye mahojiano yake Aristote alikuwa anadai hivyo kwamba alikuwa anadai kwamba Irene Uwoya ndio mzuri kimuonekano kuliko Wema, jambo ambalo watu wengi sana kwa kweli hawakulipenda, wakiwemo mastaa mbalimbali wakiomba Aristote awajibishwe bana kisheria kutokana na kauli yake hiyo, ni kama anamdhalilisha hivyo Wema Sepetu. Na sio Wema tu, unafahamu watu wengi sana hawana magari. Sasa leo hii ukamwone tu Wema vipi? Unaona? Lakini baada ya hapo Wema akafunguka, akamfungukia Aristote, unaona? Akamposti yule Aristote na ile ile clip ambayo alikuwa anazungumza na mtaja taja Wema Sepetu akimsema vibaya kwa kimsifia Irene Uwoya. Wema Sepetu akaandika hivi: wacha nikuweke kabisa kwa peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako, kutwa huishi kunitaja. Akaandika hivyo Wema Sepetu, akaendelea kuandika ku request nako ni hivyo, maana na kutanaga na mashabiki pia nikiwa kwenye Uber na kwenye Bolt. By the way, miaka miwili sasa sina gari na mbona maisha fresh tu, mkitembelea ninyi marenji inatosha. Aristote sio mbaya, ifike muda mnipumzishe basi, maana I am not in a competition na mtu yoyote in my life. Niko na dili na wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu, always stood on my own, na shukuru. Kwa hiyo akaandika hivyo kwamba yani mkitembelea ninyi renji inatosha. And by the way, sipo kwenye maisha ya mashindano. Yani mimi sishindani na mtu yoyote yule kwenye maisha yangu. Niko na dili na maisha yangu na wema wangu. Kwa hiyo kama ninyi mna magari huko, alafu yeye mwenyewe anakuambia kwamba yani by the way miaka miwili sina gari. Na mbona maisha fresh tu? Maisha yanaenda. Kwa kipindi kile ilikuwa ni miaka miwili. Huu ni mwaka mwingine wa 2023, na maana baada ya miaka mitatu hiyo Wema Sepetu leo hii amekuja kununua gari. Lakini akasema kwamba ifike muda mnipumzishe na mambo mengine kama hayo. Lakini kwa upande wa Irene Uwoya alifungukia pia hilo swala, kwa sababu kuna watu wengi pia walihisi pengine Irene Uwoya amemtuma Aristote kumkandia Wema Sepetu ama nini, unaona. Lakini Irene Uwoya akaongea naye akasema, naomba tu niliweke wazi ili kila mtu aelewe, since najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Akasema kabisa kwamba binafsi mimi mwenyewe tu nimesikitishwa na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya nani? Ya Wema. Kwa hiyo akaandika, akazungumza akasema kwamba watu waelewe kitu kimoja, sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yoyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristote kuonyesha kukasirishwa kwangu, na niseme tu hiyo ni mihemko yake yeye, sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoyaropoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikifurahii kwa kweli, unaona. Lakini akaendelea kuandika kwamba kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema Sepetu kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe kwa kweli ningejisikia kama unavyojisikia. Pole sana, na zaidi ya Aristote, na thamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kulinganisha wala kulinganishana wala kushindanishana, yani kunishindanisha na yoyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Aliandika hivyo. Lakini Jokate naye alifunguka. Mheshimiwa Jokate akasema jamani, ifike muda sheria ifuate mkondo wake, yaani kukomesha tabia ama hulka za namna kama hii kwenye jamii yetu iwe funzo, na msamaha peke yake hautoshi. Watu wanajua kwa kuwa bad online, unaona, yani ni watu walichukua kama ni unyanyasaji hivi, unajua, wa kimtandao, yani ni unyanyasaji, unamnyanyasa mtu kimtandao na sheria haziruhusu. Lakini Hamisa Mobetto naye pia alimwambia Aristote, unaboa sana na unakera, ifike mahala ufanye maisha yako kama unavyopenda kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako, basi na wanawake wengine wasiokuhusu wanastahili heshima ya hivyo hivyo, unaona, na uache kila mtu aishi anavyotaka, yeye sio wewe, na jifunze kusifia ukipendacho bila kukandia wengine, unaona. Kwa wengi sana walifungua kuonyesha kwamba kitendo hiko hakifai, lakini mwisho wa siku Aristote alikuja kuomba radhi ama alikuja kumuomba msamaha Wema Sepetu, akamwambia Wema Sepetu, samahani sana my sister. Miriam Odemba naye alilipuka akasema, jamani mnaboa sana nyie. Bana, tukiwaomba mposti vitu vya jamii mnatuweka pembeni, lakini kiki za ujinga ndio namba 1. Please badilika Aristote, mbona wewe ni mkaka mzuri sana, please kuwa na maneno ya kuongelea kwenye jokes, unaona kondo hivyo. Na kweli tangu kipindi hiko Aristote sijawahi kumsikia sikia tena. Sasa sijui ilikuwaje kwaje, lakini ndio hivyo, ni kitu ambacho wengi sana hawakukipenda kwa kweli. And alhamdulillah leo hii Wema Sepetu Anamshukuru Mungu wake kwa kumfungulia milango na madirisha bana, kwa kumimina baraka kwake. Leo hii ametuletea Harrier. Jamani, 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 amenunua Toyota Harrier baada ya kuswampika kwa miguu mpaka basi, yani kwa kuswampa, yani kutembea kwa miguu, pengine miaka nenda rudi, anaenda tu Bolt nini. Unafahamu mjini hapa ukiwa na mishe mbalimbali kila siku, of course, yani kama ndo Bolt basi utakuwa unatoa hela nyingi sana, lakini ukiwa na usafiri wako, ukijaza tanki lako hapo mambo yanaenda vile vile. Kwa ilikuwa time haijafika, lakini Wema Sepetu alisema hana ushindani na mtu yoyote, na leo hii ndo hivyo. Neno moja kwa Wema Sepetu baada ya kutimiza ndoto yake hiyo ya kuwa na gari hiyo hapo, bila shaka ni ya ndoto zake, sababu haiwezekani mtu kukaa miaka yote afu kanunua gari ambayo wewe mwenyewe hauipendi ama hauitaki. Kwa hiyo Wema Sepetu ametuletea gari hiyo hapo, Toyota Harrier. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa karibu zaidi. Hii ni Marjo.